Usitambe kama hivyo mdogo wangu, ungeweza kuwasomesha singekuja kutoa namba hapa kwa bia zako tusaidie. Sasa sikia mdogo wangu, maisha gani sijakulea hivyo hata kidogo, maisha gani? Ina maana umekuvua nguo mdogo wangu, wewe wewe siko bengo siko mbili, sio maisha kweli mdogo wangu.
Hawajui, twende tukaelekeze, ndio maana nikakufuata wewe blaza.
Kwa mdogo wangu mwanangu leo wamekuvua kila kitu, unatembea na kibox 1200 za ninginia, maisha ukweli mdogo wake jogoo yule pale, maisha ukweli au vipi?
Hivyo blaza.
Chezea kwa lema. Oh hey, wewe maisha gani mdogo wangu mimi kukuza hivyo? Nimekulia hivyo?
Blaza, mimi naelewa.
Usitambe sana. Wewe unaweza, basi mimi unajua. Tuondoke.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA.
Mdogo wangu, umekalia kuchati tu, hata kueleza mkaa kweli bado.
Dada, mkaona koleza mkaa gani? Mkaa si ndio umetoka kununua? Eh?
Mdogo wangu, sikuna chenga huko ndani, kwani usingezikolezaga afu nikileta huu tunaongeza kwa juu, maisha mengine yanaendelea.
Chenga zinakoleza moto kabisa. Si ningekesha hapa kuwasha moto kwenye hizo chenga. We toka asubuhi umesema unaenda kununua mkaa, ndio umerudi saa hizi. Unaosha vyombo, nimechota maji. Saa hizi unanikuta nimeshatulia hapa nimepumzika, unaniambia habari za kuwasha moto. Moto ona uwasha na nini?
Tatizo nachoka. Yaani nachoka, nenda kununua mkaa. Umekaa tu. Hizo chenga zimebeza vyombo zingewaka tu.
Maana wewe ndo unajionaga mfanyakazi bora.
Hi. Kumbe ugali bado. Yaani hata mkaa mjawasha yani.
Bora useme wewe kakaangu.
Mimi nimekuja na miguu ya kuku malumbuzi ili na ugali tayari tule tena dada zangu.
Kwani wewe chizi?
Nichoshe.
Unavyokuja beti hamjakoleza moto bado? Kuna mwanamke umemwoa ndani? Au mimi mfanyakazi wako? Eh? Hivi nimepagawa fuse moja ndio kukatikia, si ndio? Tena tafadhali. Tafadhali. Umenielewa? Usinipande kichwani, sawa eh? Unakuja unatoa amri siku hizi, si ndio? Nakulisha mimi. Unaishi kwa sababu yangu mimi, si ndio?
Mbona hizo dharau bwana? Dada, unavyosema hivyo unatukosea.
Wewe unasemaje?
Wewe unasema eti unatafuta wewe peke yako, mimi sileti hela kula humu ndani.
Mara moja moja.
Mara moja moja eh?
Mimi nataabika huko mtaani nafanya kazi. Wewe unajua mimi nafanya kazi gani?
Kwa kazi gani unaifanya mjini wewe? Eh? Huna kazi yoyote. Unakula bure kwa pesa zetu. Eh? Kama kazi imekushinda, sema kuna wanaume ambao wanaweza kuoa wanawake wanaume kama wewe. Sema nini mahali?
Hello, mambo vipi? Karibu Mapambo Baby Boy ni wauzaji wa vifaa vya simu kama vile charge, glass protector, flash pamoja na iPad na vingine vingi. Bila kusahau wanapatikana Vingunguti Kiembe Mbuzi. Wapigie kupitia namba za simu 06 56 73 37 05. Wote mnakaribishwa.
Kumbuka huyu kaka yako hivyo. Au unachukulia udhaifu wake kwa sababu ni mdogo?
Bora ongee tu dadangu bana. Nakukubali sana. Yaani hata biashara yako nikiwaona ile wananiungia nini ile. Sio baba yake hao, yaani wavuta bange tu au ni kibao tano tano, mimi nakula tano. Au si nakula tano humu ndani humu.
Wewe koma wewe. Tena ukome. Tena stop kadi tano. Umenielewa? Hao wanaume wanaosema wanakupa tano tano kila siku. Ndio wanaokupa hela ya kula, mako umeshika hiyo mboga, unakula laka hizi laka tatu kwa nguvu zangu mimi. Umenielewa? Hapo sasa hivi eti mabwana zako masela si na nini, unamzoaje mtu anakupa laka tatu kila siku unakula? Hivi wewe unanijua vizuri. Tena tafadhali.
Unapomwelekeza hivyo anaweza kukuelewa huyo.
Sema nini dadangu? Wewe hauna baya, tu pamoja.
Lete mboga.
Mimi naenda hivi narudi.
Sana naye. Sisi tunaosha sasa mdogo wangu chakula.
Sema hauna baya dadangu.
Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Oh, VINGWETA. Uswahilini VINGWETA.
Mzima.
Mzima.
Umechelewa hivi mpaka nimekusubiri sana.
Nimekuwa na kazi nyingi sana. Si unajua naishi na bibi tu. Kwa kazi zote zimenielemea mimi.
Kweli. Sasa baby, mimi kuna shida moja. Issue yangu mimi nikwambia mama siwezi kabila wewe, nataka tutamani siku moja tufanye. Tuzuka muda wote afu zingatia mwanaume lijali. Naomba unifikirie.
Lakini baby, si unajua mimi bado mwanafunzi. Nimebakisha miaka miwili tu. Mimi naomba nivumilie. Nikimaliza hiyo miaka miwili, mbona tutakuwa pamoja?
Sasa miaka miwili yote.
Naomba nivumilie.
Basi sawa. Fanyaje? Sina ushaamua.
Sawa, ngoja mimi niwahi. Bye.
Yaani shoga wangu mwalimu alitoa zoezi. Nimeandika swali hilo moja.
Kwani alitoa maswali mangapi?
Maswali matano shoga yangu.
Kwani tesho kwanza kaka.
Umepoza kivipi shoga?
Ulikuwa na wewe nini?
Nilikuwa naye nyumbani. Kwa hiyo swali umeandika hujaandika?
Mimi sijaandika, hapa tu Jumatatu kwenda kupigwa basi.
Kwa hapa kwetu mmoja kufanya kitu gani?
Bwana mimi hapa nimekuja. Kuna kitu nataka nifundishe.
Fundisha kitu gani? Na hilo swali linahusu nini?
Wewe angalia.
Msichana Amina. Una haya eh? Kwa hiyo mmoja kwangu nikufundishe swali hili au? Sasa hapo mimi nakuuliza maswali haya matatu. Kimoja hapo ndio uniambie kama kipi nikufundishe. Mapenzi, mahaba, mahusiano. Niambie usione aibu. Eti nifundishe ngoja kufanya sijui maswali sijui nifundishe kitu chenyewe ndio hichi uchafu wako. Unataya mtoto mdogo unaanza mapenzi. Shule kichwani hamna chochote.
Uswahilini vingweta.
Niambie shoga yangu.
Poa mdogo wangu.
Ndotoka siku ile.
Ah, kasafi kama hivi tupo.
Shoga yangu nilikuwa ndo nimekuja kuuliza ndugu wangu. Vipi mimi kesho nataka niamshe
kwenye biashara.
Kesho.
Mimi bado mdogo wangu. Bado mazingira yangu hata hayako vizuri. Maana tangu walivyonifanyia ile vurugu mpaka leo sielewi kabisa, yani sielewi hata kidogo. Niko ovyo.
Kweli kabisa.
Aya, sema ili swala nishalifikisha kwa Domi.
Au sinaambie?
Aya, nishamwambia.
Umemfikishia?
Nimemwambia, ngambia ni watoto kwa ubuyu wamenifanyia fujo. Wamechukua simu, wamemwaga biashara yote, hata sielewi. Kawafuata.
Wanavirudisha.
Japokuwa mzee Nundu kaenda, na yeye kaenda kawafuata.
Afadhali da mkubwa.
Na
bora maana hali ngumu ya sasa hivi ukae nyumbani siku zote.
Kwa mimi hapa kichokopo nawasikilizia, kama watanirudishia basi na mimi utaniona kwa biashara.
Basi sawa da mkubwa, mimi nikuja tu kukuuliza mara moja. Mimi naenda.
Haya mdogo wangu. Mimi nipo hapa na hapa stori za mjumbe mzee Nundu. Maana siku ile nilopeleka ile kesi baada ya lile tukio. Ikabidi nimpelekee kesi mzee Nundu. Mzee Nundu ananiambia kani mahindi. Akiniangalia mzigo unalipa mama.
Sina vipi. Yamefikia huko.
Ananiambia sasa mama Domi, mimi nimekuelewa. Sasa ungekuwa ndio mke wa mzee Nundu je, ungepata tabu? Nikamwambia babu samahani. Njia ulokujia na ndio uondoke hiyo hiyo, samahani sana.
No.
Siku wewe mzee kama yule kunitaka kama mie inahusu. Ani mama Domi mie mwingine. No.
No.
Nikamwambia samahani mzee. Samahani. Mpaka nimemsomea hilo wakati anaondoka. Hivyo ananijua vizuri. Aulize mtaa huu mama Domi, Madomi mimi kabisa kutembea na mzee Nundu na fimbo lake lile. Ndio anaingia chumbani kwangu inahusu.
Haihusu.
Ai. Ha.
Basi sawa dada, mimi naenda.
Poa mdogo wangu.
Ah, nilikuja kuuliza hayo tu dada.
Ah, mimi mambo akiwatike. Ah, utaniona mbona?
Basi hamna shida dada.
Haya mdogo wangu. Kama kawaida. Ndio hivyo shoga yangu. Mzee Nundu ananitaka mie. Hivyo kweli kabisa leo Asma unakubali mimi nitembee na mzee Nundu? Dada yako kama mimi nitembee na mzee Nundu na uso?
Sio fani yako.
Ai, sio kama timbwa yule.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta.
Aisha ndugu wangu, mimi nimekuja hapa nikuomba msamaha kwa kile kilichotokea nyumbani kwangu, maana hukuondoka vizuri. Na nimekaa nimefikiria siwezi kugombana BFF wangu eti kisa Mpemba, sio kweli. Kwa hiyo mimi nimenawa mikono na nimekuachia wewe Mpemba, wewe mpende mpendane, mimi nipo radhi kwa shemeji yangu.
Alaikum.
Salamu.
Mzima?
Mzima.
Haya, mimi niko napita.
Karibu njoo kae.
Ah, usijali, mimi niko napita tu. Kwa hiyo baadaye.
Haya bwana.
Au vipi?
Haya.
Haya.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta.
Ngoja nimalizie kidogo kwanza.
Tukalala, mimi nishajiandaa. Sio kabisa nishajiandaa au
Sawa, umejiandaa. Sina malizia siku bado dakika ngapi tu?
Tukalale tu. Kwani mgeni nakusaidia nini? Tukalale.
Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Oh, Vingweta. Uswahilini Vingweta. Wetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Wetu Vingweta Uswahilini, Uswahilini. Kuna vibweka Uswahilini, Uswahilini. Huku Vingweta kila mtu anajiona mwamba. Ukizingua masela wanakukanda. Mbele ya wauni.
Wapi mwanangu? Ah, waka mmepoa.
Na tuelewi mwanangu vipi?
Yeye sana kupenda ngoma yangu mpya.
Tupe mstari mwanangu.
Ametoka kiwanja ameshinda kukazi, amerudi bongo kanja amelegeza, akihojiwa monene anacheka cheka, akiulizwa monene anasema ndio, tunakaba na bunduki anasema ndio, tunaiba na bunduki anajibu ndio, wanaye wakali sasa hivi wanapiga panga, naye muuni msela anatoa napa pingo tamkali kaliwa, kama unaibiwa karibu masoni mnyonge unaumia kama mwanaume unasimama siku moja autoishi ndoni.
Oa, ni wazee huko.
Vingweta, oh Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini Vingweta, oh Vingweta, oh Vingweta, oh Vingweta, Uswahilini.